Huenda mke wa Ali Kiba Amina amerudi rasmi sasa kwenye mitandao, amerudi rasmi kwenye Instagram kutokana na ukimya wake uliokuwa muda mrefu sana, japokuwa si mtu wa kuposti mara kwa mara, lakini wengi sana tulimisi kuona muonekano wake, tulimisi kuona picha zake na kadhalika, mpaka wengi wakawa wanasema jamani, ndio kukasirika wifi yetu, unashindwa hata kutuonyesha namna ambavyo ulivyo, tukajua unaendeleaje ama ni vipi. Kwa kweli alikuwa kimya kweli kweli. Nakumbuka picha yake ya mwisho ambayo aliiposti tarehe 1 ya mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3, akapiga kimya kirefu sana kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5, wiki moja iliyopita ilivyokuwa birthday ya mtoto wake yule wa pili Kamran, ndo akaweza kushare picha. Na hizo picha nyingine ambazo alikuwa anazishare huko nyuma, si kwamba alikuwa anaposti picha zake, hapana. Sometimes anapost tu vijitu jitu, na hata ukienda kwenye Insta story yake si kwamba alikuwa kimya kihivyo, alikuwa anaposti tu maneno na kadhalika, lakini kimuonekano kwa kweli ilikuwa ni jambo watu wengi sana walikuwa na wish kuona picha zake mpya. Lakini sasa hivi kwa kuwa amerudisha tabasamu, basi hatupumui. Tangu siku ya juzi nakumbuka nilikusogezea story nikikwambia Amina amefurahisha mashabiki zake kutokana na posti, muonekano wake, bana picha mpya aliyoiposti, na lakini baadaye tukaona katika nguo zile zile za Amina, kumbe walipiga picha pamoja na Ali Kiba alivyokuwa Mombasa kipindi kile alivyoenda kwenye birthday ya mtoto wao yule wa pili Kamran. Kwa watu walipenda kweli kweli na kusema kwamba kwa kweli mmerudisha tabasamu letu, kwa sababu mashabiki wanavyokupenda wanatamani wao wanakuona kila siku, na the more you post the more you gain, ama the more unazidi kuwapata watu wengine. Kwa hiyo lakini Amina amekuwa hajali wala ni light, kama angekuwa ni mtu yule ambaye sasa anahitaji kuwa star kupitia mume wake, basi sasa hivi nahisi angekuwa na hata followers 1 million huko 2 million, kwa sababu wengi sana wakiwa kwenye mahusiano na hawa mastaa wanatumia huo muda kutaka ufame, lakini yeye ni mtu ambaye amejiweka kawaida tu kuonyesha kwamba si mtu ambaye anataka umaarufu kihivyo, na ndio maana amekuwa hata kwa habari ya kuposti posti, na akiposti basi ni kitu ambacho wengi sana kinawafurahisha na kupenda kweli kweli. Amina siku ya leo, usiku wa jana aliweza kushare picha mpya. Location yake bado inasoma kule kule Mombasa. Kadada kazuri kweli kweli, karembo, kameweza kushare picha hapo, kameandika some women fear fire, some women simply become it. Yani kwamba kuna wanawake wengine wanaogopa moto, lakini kuna wengine wanakuwa moto, yani kwamba ule moto ndio wanakuwa wao moto, japo kuna wengine wanaogopa moto. Sijajua amemaanisha nini, kwa sababu mara nyingi sana Amina akiwekaga maneno vyake vinakuwa na maana kiupande wake. Unajua ni mwanamke mwenye elimu zake, kwa hawezi akaweka tu kitu hivi hivi, ila ni mtu ambaye anakufanya ufikirie sana kwamba ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Kwa hiyo wengi sana waliendelea kucomment kuonyesha kwamba wanapendezwa namna ambavyo wanazidi kumuona mara kwa mara, huku wengine wakimwambia Ali Kiba, tunatamani umtoe kule Mombasa umlete huku Bongo, asije wakatuibia mali yetu huko Mombasa. Kuna wengine nimekutana na hizo comment, huku wengine wanasema wifi wa taifa, mrembo hivyo. Kwa ni jambo ambalo watu wengi sana wanalipenda, na hata zile comment za kwamba Ali Kiba bana mrudishe wifi yetu ni nini hazipo, kwa sababu kila mmoja ameshagundua kwamba Ali Kiba amesharudi kwa Amina ama Amina amesharudi kwa Ali Kiba. Kwa sasa hivi ni furaha tu, na ndio maana hata yeye pia anaona ana deserve kuposti hizi picha, kwa sababu sasa kipindi kile siko vizuri na mwenzangu, nawezaje kuweka picha kana kwamba nina furaha ama nini. Kwa hiyo wengi sana wangemtafsiri kwamba jamani, kumbe hajali wala nini, licha ya kwamba ametofautiana na mwenzie, lakini kwake ni kheri, arudi asirudi. Watu wengi sana unajua huwa wanatafsiri mambo wenyewe, yani hata kama mtu kiposti picha yako tu kwa raha zako wewe mwenyewe. Ndio maana kuna siku Faima alisema jamani, Watanzania tukoje? Mtu akifanya hiki mnasema, asipofanya mnasema, mtu ameposti picha kwa vibe lake mnasema huko kwa amerudiana na mimi, amerudiana na Rayvanny na nini, wakati mtu anaposti tu kutokana na mambo yake. Kwa hiyo hata Amina pia aliweza kukaa kimya, ila sasa hivi kwa kuwa mambo ni fresh, anaamua sasa kuonekana, anaamua sasa kujirudisha kwa mashabiki ili kidogo wasimisi, tusimisi wifi yetu, maana unakaa Mombasa kukupata sio rahisi, lango unakaa Bongo hapa, lakini anaridhisha mashabiki zake. Wengi sana wamecomment hapa, unaona.
Huyu alicomment hapa akaweka makopa kopa. Mwingine akasema Alkama apewe ulinzi popote alipo, anakupatia sanaa mama, ikiwezekana we mpige picha wako wa kudumu. Huyu Alkama ndiye photographer wake Amina. Hata ukienda kwenye Insta story yake Amina ameweza kushare hiyo hiyo picha na amemtagi huyo Alkama. Huyo anasema and you are that fire mama, fire them, fire them haters. So wapo alisema kuna muda wanawake wanaogopa moto, lakini kuna wanawake wengine wanaogopa moto, lakini kuna wanawake wengine ndio huo moto. Kwa hiyo huyo amemwambia kwamba wewe ni moto, kwa hiyo endelea kuwaunguza watu, endelea kuwaunguza wale ma haters, wale bana, wale wenye chuki, wale wabaya wako. Mwingine alicomment akasema we dada, mimi nakupenda hatari. Huyo anasema nyie wifi tunaye ni chombo, alafu ana utu na utulivu. Huyo anasema wifi wa taifa ni mmoja tu. Anasema shemo lake. Mwingine akasema you look good mami. Mwingine alicomment akasema watoto wa Mama Samia mpo, mbona mmeuchuna sana? No, na huyo anasema which one are you girl? Yani kwamba anauliza kwamba je, wewe ni moto ama ni unaogopa moto? Mwingine akasema mashallah my beautiful we. Wengi sana wamecomment hapa. Wife wa King anasema you are so beautiful, chombo ya Kiba, anasema roho ya Kiba, wifi wa East Africa, ana utamaduni kweli na hivyo. Anasema yani Kiba nahisi akiwa na Bi Amina hata kula hana haja, akimcheki tu bibie ameshiba. Jamani, hivi kweli mtu uwe na njaa ukimwangalia tu kitu fulani, hata mtu ukiwa na njaa ukiangalia chakula tu hivi ushibi, unatamani tu ukile. Sasa sembuse mtu uwe na njaa alafu muangalie mtu hivi alafu ushibe. Sometimes inatokeaga. Sasa huyo anakuambia kwamba kwa namna ambavyo Bi Amina alivyokuwa mrembo, alivyokuwa mwanamke na nusu, basi hata Ali Kiba akiwa na njaa akimtazama tu bibie anakuwa ameshiba. Ya kweli hayo. Okay, huyu anasema huwe fire, huwe kuni, huwe pasi, huwe kiberiti ni sawa tu, ila ujue wewe ni shemeji yetu wa taifa. Kwa hiyo hivyo ndivyo watu walivyompokea Amina katika kila picha ambayo anaiposti. Ni jambo ambalo wengi sana wanalipenda, ni vitu ambavyo walivimisi. Sema tu ndo hivyo, tumempata wifi ambaye ni stara tu, sababu tunaona hata mavazi yake hapo, akipiga miwani, akipiga ile gauni lake chini mpaka juu, yani hakuna chochote kile. Yani utahoji tu labda kwa habari, utacomment tu kwa upendo nini, lakini sio kwamba mavazi sijui nini na nini. Watu wengi sana wamekuwa wakimsifia hata kwa namna ambavyo anajiweka, anajisitiri, anafanya nini. Tangu Ali Kiba ameweza kumuoa huyu mwanamke, watu walikuwa wanamwambia kwamba da, hakika Amina, I mean, hakika Ali Kiba umepata chombo chema. Na ndio maana hata pale Amina alivyofungua, alivyopeleka ile kesi mahakamani, watu wengi walimnanga kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba ni mtu ambaye yes, yani ni mvumilivu, yes, ana utulivu, ana utu. Inakuwaje afanye hayo mambo sasa? Ndio maana kuna wengine ni kama hawakuelewa hivi fulani, wengine wakafikiria kwamba huenda huyu amepelekewa maneno na marafiki zake huko, na ndio maana akaja siku ile akasema kwamba jamani, unafiki unaweza ukakufanya uwapende unaopaswa yani uwapende wanafiki na uwachukie wale ambao unapaswa kuwapenda, kitu kama hiko. Kwa hiyo anamaanisha kwamba huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anapelekea watu ambao jamani, usomi wote huo kweli unaenda mahakamani kumfungulia mwanaume wako mashtaka na kadhalika, japo hakufanya jambo la ajabu, yes, ameenda sehemu salama, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo huyu ni Amina, bado anaendelea kuonekana kwenye Instagram, japo si kwa ubaya. Hata jaribu kumtazama, kuna vitu ambavyo bado anawafundisha mashabiki na wengi kupenda. Ukimtazama Amina, ni kitu gani ambacho unakiona kutoka kwake? Unajifunza nini kutoka kwake? Unapata nini kutoka kwa huyu mke wa Ali Kiba? Make sure una drop comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi, usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, kushare na kulike. Mary Joseph nikuta.